Kuna mwingine yote aliyekaa mahali popote? Amen. Baba Askofu Daktari Emmanuel Agostino Madege, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kuiona. Na mimi kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya familia yetu pana ya DIC, tumetamani sana toka tulipoweka neno hili mioyoni mwetu kuweza kuwa na muda huu mzuri wa kumshukuru Mungu. Leo ni mwezi mmoja na siku 3 toka kipenzi chetu, mke wangu na mama yenu alipotwaliwa na Bwana. Na napenda kuchukua nafasi ya kwanza kabisa kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya wema wake. Wakati mwingine sio rahisi kujua tunaposema hivi, lakini askofu amesoma maandiko na maandiko yanasema mshukuruni Bwana, au tumshukuru Bwana katika mambo yote, kwa kuwa hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kama Mungu angelikuwa amepanga kwamba Neema awepo leo, wala tusingekuwa na wazo kwamba labda aliahirisha tu kumtwaa, tungefikiri wote kwamba ni kama kawaida yupo. Lakini aliruhusu kwa njia ya utukufu sana kwamba mama yetu apumzike siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Mambo yote yaliyotokea sasa ni historia njema tunayoifahamu na hatuna haja ya kuyarudia sana, kwa sababu leo ni siku ya shukurani. Kwa hiyo tunalibariki jina la Bwana, yeye aliyetuona kwamba tunastahili kuwa na neema katika maisha yetu kwa miaka yote, kila mmoja aliyomfahamu na kumfurahia, na baadaye kuamua kwamba kazi yake hapa duniani amekamilisha na anamuita mtumishi wake apumzike. Pili, Baba Askofu, uniruhusu nikushukuru wewe binafsi na kamati yako ya jimbo. Askofu na kamati yake waliposikia habari hizi walitukimbilia mara moja, wakaja kutuona, kutufariji na hata kutusaidia katika kupanga mipango iliyokuwa ya shughuli iliyokuwa mbele yetu. Baba Askofu, tumeuona upendo wenu na tunaomba mpokee shukrani za mioyo yetu kwa kweli, kwa sababu tuliona mkilia pamoja nasi. Tatu, ninapenda nishukuru sana watu fulani kwa majina, kwa sababu jambo hili lilipotokea nilipigia watu kadhaa simu. Nilipokuwa katika harakati za kujaribu kutafuta msaada, nilimpigia kwanza daktari aliyekuwa karibu sana na nyumbani, na bahati mbaya alikuwa mbali sana, na kwa hiyo hatukuweza kupata msaada ule. Lakini nikampigia simu mwanangu Isai na familia yake, kwa sababu wengine tuko pale nyumbani, na walitukimbilia haraka. Pale nyumbani nilikuwa na Samueli, lakini nilikuwa na mjukuu wangu Ray ambaye alifanya jambo la ujasiri sana kusimama na mimi kama mtoto wa kiume. Tukambeba bibi yetu kumpeleka chumbani, tukakaa naye, tukajaribu sana kufanya kila tuliloweza, Na baadaye tulipojua kwamba ametwaliwa, tukajaribu kukemea sana roho ya mauti, lakini baadaye nikamwambia mdogo wangu, Mungu ananishuhudia ndani kwamba jambo hili ni kwa utukufu wake. Sasa njoo, njoo mtizame bibi yako. Kwa hiyo tukazungumza pale muda wa kutosha, na kwa kweli toka wakati ule mpaka leo sijamwona Ray akilia, ingawa ninajua nikitazama uso wake na kwa umri wake kwamba amebeba mzigo mzito. Maana Ray amelelewa na bibi yake toka akiwa na umri wa miaka 2 na alikuwa mtu wa karibu sana na Neema. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu unge break Ray hata mimi ningetikisika, lakini nilimwambia mjukuu wangu tumechongwa kutoka katika mwamba yetu, asili yetu, na amesimama. Lakini kwa namna ya kipekee sana mzee wetu kiongozi na Dr. Magere walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kuwasiliana nao, na walikimbia haraka sana kuja nyumbani. Yaani walifika muda ambao hata sikutegemea kwamba watakuwa wamefika. Magere alikuwa tunajua kwamba alikuwa ni siku yake ya mwisho ili aanze likizo, na kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kupata hata mtu wa kumbadili pale hospitali, lakini alifanya kila lililowezekana, akaja pamoja na mzee kiongozi, na baadaye akafuata mchungaji wangu msaidizi, maana ndio timu niliyowapa taarifa za awali. Kwa hiyo niwashukuru sana Silas pamoja na Philemon Magere daktari na mchungaji Lamwasha ambaye hatunaye leo kwa sababu amepata taarifa za msiba asubuhi, ndio maana hatuko pamoja nao, lakini alisharudi safari. Na baada yao baraza la wazee la kanisa la DIC. Jamani, mnao viongozi walikuja wakafanya kikao cha kwanza na viongozi wengine, watu wa itifaki, viongozi wengine, lakini ni washukuru sana viongozi, yani baraza, kwa kuongoza shughuli nzima. Mimi walikuwa wananiconsult zaidi sana kwa kunipa taarifa, lakini kwa kweli shughuli yote waliibeba mlivyoiona mpaka tukamaliza. Kwa hiyo niwashukuru wazee na niwashukuru viongozi wote, kila mmoja kwa jina lake. Zaidi sana wanangu wa kike na wa kiume. Katika mambo nilimwambia Neema ile asubuhi tukiwa wawili chumbani, nilimwambia Neema, umeondoka, lakini moja ya vitu vya thamani sana ulivyoniachia, umeniachia watoto wa kike na wa kiume. Nilikuwa najua upendo wenu kwa mama yenu, I could feel it. Na kwa hiyo sikusikia upweke wakati wote wa pito hili, kwa sababu nilikuwa na watu wengi sana nyuma yangu. Ninawashukuruni sana wanangu wa DIC. Asanteni sana. Mungu awabariki sana kabisa. Niliona nyuso zenu zikiwa zimebeba mzigo mzito, lakini nafikiri mlikuwa mnaona hapa kama tukitoa machozi baba atashindwa kusimama. Kwa hiyo mlijikaza kiume na mkanitia moyo. Mungu awabariki. Asanteni sana. Sio mimi peke yangu, lakini na familia yangu yote. Kwa hiyo Baba Askofu, tunaposhukuru asubuhi ya leo, sisi wenzenu tulikuwa na kikao cha kifamilia jana pale nyumbani kama hivi tulivyo, na tukakubaliana kwamba hatuna namna yoyote tunaweza kumuondoa Neema mioyoni mwetu wala kwenye maisha yetu, lakini ifike mahali tuamue maisha yaendelee. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Hatuwezi kuketi kwenye jamvi la maombolezo.
Tumechagua kumshukuru Mungu na kuendelea mbele. Kwa hiyo, kwa yeyote anayeungana nasi mkono, tumwenzi mama yetu kwa kusimama sasa na kuendelea mbele na kuvipiga vita Bwana alivyoviweka mbele yetu mpaka na sisi tutakapomaliza safari zetu. Tunasema mpenzi Neema, hatutakusahau. Tulikupenda na ulitupenda sana, ulitutumikia sana, na kupitia utumishi huo Mungu amekutukuza. Sasa uko mahali paraha kuliko tulipo. Pumzika mama, pumzika bibi, pumzika mpenzi wangu. Sisi tusonge mbele sasa, tutaonana baadaye. Kwa hiyo futeni machozi yenu na jivikeni vazi la furaha. Futeni huzuni zenu, tumshangilie na tusonge mbele kwa mama. Alitufundisha mengi. Tukiendelea katika hayo na zaidi, basi tutakuwa tumefanya vema katika Bwana. Asubuhi ya leo tunaomba chombo cha sadaka sasa ili tutoe sadaka yetu ya shukurani. Tunakushukuru Askofu kuja kuungana nasi, na baada yetu tumekusanya sadaka zetu zote tumeweka humu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Baada yetu tutamkaribisha askofu ili amshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii, alafu tutakuja wote pia kuunga mkono katika kutoa sadaka. Kwa kweli tukisema kuunga mkono sio sahihi. Katika sadaka bana ni yetu wote. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame.
Tuombe na tunyooshe mikono mbele. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya familia ya mwangalizi Injinia Seng'enge, familia yote, kila mmoja kwa jina lake. Bwana Yesu, wamekumbuka kama yule mtu mmoja kati ya wale 10 waliotakaswa, wao wamekumbuka kurudi kukushukuru. Naomba Mungu Baba ukawaangalie, Mungu Mwana ukawaangalie, Mungu Roho Mtakatifu ukawaangalie, kila mmoja ukamwangalie, kila mmoja ukamfunike kwa neema yako, kila mmoja ukamfunike kwa rehema zako na fadhili zako, kila mmoja ukamfunike kwa wema wako, kila mmoja ukamtie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Faraja zako Bwana Yesu zilizo kamili zikawe juu ya kila mmoja. Watumishi wako hawa wameamua kukutazama wewe na kuhitimisha jambo hili ulilolitenda, na kwamba wanaahidi mbele ya mkutano huu na wametoa sadaka ya shukrani kwamba wanaendelea mbele kuifanya kazi yako, kutembea katika njia zako zote na kuyafanya mapenzi yako. Bwana Yesu, naomba uwakumbuke hata kwa sadaka yao hii. Yule aliyerudi kukushukuru.